Yaani shemu wewe ni mzuri sana yani.
Shem, acha uongo bwana.
Huo ndo ukweli shemu. Hivi unadhani mimi nakutania? Yaani mimi unanibamba kinoma yani. Huyo lazima nimlainishe kwa kumdanganya tu. Ndiyo ana sura mbaya lakini nafanyaje? Lazima nimsifie sifie tu hapo, ila mwisho wa siku mambo yawe safi. Mimi nachotaka hapo anipe ushirikiano, show iwe nzuri. Sura mbaya lakini tunavumiliana.
Shem, kwani unawaza nini?
Uzuri wako mama, yaani hapa nawaza jinsi ambavyo nina bahati ya kumpata mtoto mzuri kama wewe. Kweli nina bahati sana. Ndiyo unajua naiba, lakini hata kwenye kuiba tu nina bahati.
Wow. Shem bwana, acha basi kunisifia hivyo.
Lazima nikusifie shemeji. Unajua nimefurahi sana wewe kunipa hii nafasi baada ya mume wako kusafiri. Kwa hizi wiki mbili na kuahidi utaenjoy, yaani utaenjoy sana. Wewe niamini, nipe nafasi, nitakufanya ufurahi kuliko kawaida. Wiki mbili ni nyingi na hakika tutazitumia vizuri tu, usijali.
Nafurahi kusikia hivyo shemeji yangu. Unajua ni kwa muda mrefu sana nimemvumilia mume wangu. Na sio kwamba namchukia, na hata sikuwahi kupanga kwamba ingetokea siku moja nimsaliti. Hii imetokana tu na mazingira ambayo yeye ameniwekea. Kwa sababu shemeji, haiwezekani mtu awe busy tu na kazi siku zote, ashindwe kuelewa kabisa yeye ana mke ndani. Kuna mambo fulani fulani ambayo mwanamke anahitaji kufanyiwa, lakini yeye halijui hilo. Yeye siku zote yupo busy na kazi, kazi na yeye. Sasa hii ndio inapelekea hata mimi kumsaliti. Lakini yote kwa yote ni yeye kasababisha. Ananisahau kabisa, anaweka kazi mbele, anazipa kazi kipaumbele. Sikatai kazi ni muhimu, lakini na mimi pia nina nafasi yangu. Kwa hiyo kama utarecover hii nafasi vizuri, na hakika nitafurahi sana.
Yaani usijali kabisa mama, yaani hapa umefika. Nitakufanyia kila ambacho mume wako ameshindwa kukufanyia. Na hakika kabisa sitafanya makosa. Na hii nafasi sitaichezea kwa sababu ni nafasi ya adimu sana. Usijali, nitakufurahisha mno. Wewe mwenyewe utaenjoy na utanipa feedback.
Asante sana shemeji, yaani sikutegemea kama ipo siku nitampata mfariji wa moyo wangu. Nakushukuru sana.
Usijali kabisa, kwa kuwa tayari umenipa nafasi, sitafanya makosa.